Mkuu wa mkoa, kama nilivyosema kule, kwa kweli nina muda kidogo sijafika kwenye mradi wa maji. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Sasa kama wewe hujaenda kwenye mradi wa maji, haujafika kwenye ODC, unajadili nini?
Kwenye ODC tunazungumzia mradi wa maji, lakini kubwa ambalo linajitokeza ni namna ya ushirikishwaji wa mradi wa maji. Maana mradi huu uko chini ya RUWASA.
Sasa diwani, usizungumze kama cherehani. Wewe unakaa kwenye kikao cha maendeleo ya kata, mnajadili kuhusu mradi wa maji. Kikao mnakaa kijiji gani?
Vikao vya kata huwa tunakaa kwa kufuata kwa awamu. Tunaweza tukakaa Mtera, kikao kinachokuja Chibwegere, Msangambuya, vijiji vyote huwa tunakaa.
Kikao cha Mtera mmekaa lini?
Tumekaa mwezi uliopita.
Ulienda kwenye mradi wa maji?
Sikufika.
Kikao kilichopita mlikaa wapi?
Tulikaa Kisima.
Mlienda kwenye mradi wa maji?
Kisima hakuna mradi wa maji.
Mlipanga kwenda kuona huo mradi mnaojadili Kisima?
Hapana, hatukupanga.
Ule mradi umeanza lini?
Mradi umeanza toka mwaka 2020.
2020. Umeenda hapo kwenye mradi mara ngapi?
Ndio. Nimeenda zaidi ya mara 3 mpaka mara 4, lakini kwa siku za karibuni ndio sijaenda.
Mara ya mwisho lini umeenda?
Toka nimeenda mara ya mwisho nafikiri ni kama mwezi au miezi miwili.
Miezi miwili iliyopita.
Ndio.
Sasa mnakaa kwenye kikao mnajadili jambo gani? Na unataka sisi watu wa mkoa tuje hapa upate usingizi kwenye mradi ambao wewe mwenyewe mwenye mradi ni diwani huendi.
Shida ni kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu unasimamiwa na RUWASA. RUWASA wanapokuja saa zingine hata upewe taarifa kwamba wapo kwa ajili ya mradi wa maji. Kwa hiyo inakuwa vigumu kwenda kule kuangalia mradi, lakini ningekuwa napata taarifa kwamba tupo, basi naenda kutoa ushirikiano.
Siku zingine ulikuwa unaenda RUWASA walikuwa wanakuja.
Hapana.
Sasa mbona hujaenda miezi miwili?
Ni kutokana na majukumu, maana mimi ni diwani kweli, nasimamia maendeleo ya kata, lakini mimi ni mkulima. Wakati huu tulikuwa kwenye shughuli za kuvuna, kwa hiyo kidogo unakuwa busy.
Mara mwisho nimeenda kwenye tenki kule juu wakati tofali zinapelekwa.
Lini?
Sikumbuki tarehe.
Mwezi gani?
Mwezi huu.
Mwezi huu.
Ndio.
Kabla ya tarehe, kabla ya tofali umeenda lini?
Kabla ya tofali mara ya mwisho kwenda kulikuwa na ziara ya mkuu wa mkoa Mahenge.
Mnasikia hayo mambo? Mzee Mahenge amehama hapa mwaka jana mwezi wa ngapi? Wa 7. Si mnaelewa mambo? Haya, mtendaji wa kijiji, mara ya mwisho umeenda lini kule?
Mara ya mwisho nimeenda wiki iliyopita. Na nilienda baada kuna baadhi ya wananchi walitoa malalamiko kuna matofali yalikuwa yako kule, wakawa wanasema kwamba yamechukuliwa. Kwa baada ya kufanya mawasiliano nikawa nimeambiwa matofali yamepanda kule.
Kabla ya malalamiko ya wananchi ulikuwa umeenda lini?
Kwenye ziara ya mkuu wa wilaya.
Wewe unakaa wapi?
Nakaa hapa Mtera.
Mkuu wa wilaya alikuja hapa lini?
Kama miezi mitatu hivi imepita, sikumbuki vizuri.
Nimefika hapa tarehe 6 mwezi wa 4. Kwa hiyo mtendaji wa kijiji, nahitaji mkurugenzi, nahitaji usikize hivi vitu, kaa tu hapo. Mtendaji wa kijiji anakaa kijiji hiki hiki, mradi huko kijijini kwake, amekuja hapa mwezi wa 4 kwenye ziara mkuu wa wilaya, kwa wa 4, wa 5, wa 6, leo wa 7. Anakaa kijijini hapa hapa. Kabla mkuu wa wilaya hajaja kwenye ziara, ulikuwa umekuja hapa lini? Kabla ya mwezi wa 4.
Yaani kwa nimekuja sijaelewa swali, samahani.
Ulikuwa umeenda kwenye mradi lini? Kabla ya ziara mkuu wa wilaya.
Hapana, sijawahi kwenda.
Kwa hiyo kabla ya ziara mkuu wa wilaya mwezi wa 4, mtendaji wa kijiji hajawahi kwenda kwenye mradi. Sasa tutapigaje hii hatua? Diwani hajaenda, ana miezi yake miwili. ODC nakaa kwenye kijiji, wanajadili mradi wa maji, hawajaenda kuona. Hapa hapa kijijini. Mtendaji wa kijiji yupo, mtendaji wa kata yupo, diwani yupo. Mradi unaharibika, mradi unachelewa. Sasa tumlaumu nani?
Labda ushirikishaji kwa wananchi ndio.
Haya, injinia njoo.
Watumishi 9.
Una watumishi 9.
Ndio.
Wilaya ya Mpwapwa una miradi mingapi ya maji?
Nina miradi kwa sasa inayoendelea miradi 11.
Miradi 11.
Ndio.
Una gari, huna gari?
Ninalo gari moja.
Gari moja. Mara ya mwisho hapo umekuja lini?
Nimekuja takribani siku 14 zilizopita.
Sio kweli. Kwa sababu kule ulisema kwamba hujaja. Hapo ni uongo.
Kule nilisema nilikuja mheshimiwa siku 10 nilikuja.
Sizungumza mimi, wewe zungumza.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Sikiliza nikwambie manager. Unajua ninachosikitika ni kwamba ni kwa nini upoteze nafasi yako ya kuwa manager kwenye jambo la baraka? Yaani RUWASA ina wataalamu wengi. Mungu amekupa wewe nafasi ya kuwa manager. Kwa nini uichezee? Kwa nini uichezee? Kwa mradi wa kwako wewe. Pale umesema wana kazi ya wiki 2. Wale pale wako pale wana kazi ya wiki 3. Na hamjaenda pale. Sasa hizi sanaa unazifanya, unaweza ukazifanya kwenye vijiji, kwenye ODC. Nataka uniambie genuinely pale umeenda lini na ukasaini kazi yako lini? Kitabu cha pale kiko wapi? Kitabu cha pale nione kwamba kweli manager alikuja hapa siku 14 amesaini. Kiko wapi? Mtendaji wa kijiji, manager amekwenda naye pale? Wewe ndo mtendaji wa kijiji. Manager mmeshawahi kwenda pale wote?
Tulienda wote kwenye ziara hiyo ya kama hivi tulivyoenda wote,
Ya DC. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 4.
sikumbu wanne
Baada ya hapo
hatujaenda kwa pamoja.
hatujaenda. Unaweza ukajua ni kwa nini miradi yenu kila siku ni changamoto. Mtatafuta watu ubaya kwenye hii hali. Kama mtendaji kwenye kijiji mradi uko kwake haujui. Haya, fafanua engineer.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni kweli ni zaidi ya siku 14 toka nimefika kwenye mradi ule. Lakini kama ofisi tunao utaratibu. Miongoni mwa watumishi nilionao yupo mtumishi mmoja ambaye nimemstation hapa, ambaye siku zote anakuwepo kwa ajili ya kusimamia.
Yuko wapi?
Kwa kipindi cha wiki moja baada ya kuwa tumepata changamoto ya ulipuzi pale, fundi tuliyemkabidhi kazi ya kufanya kulipua alipokwenda kufuatilia, ilibidi yule mtumishi nimuondoe kwa sababu pale kazi zilikuwa zinaendelea hazikuwa zikihitaji usimamizi wa karibu. Kwa hiyo nilimuondoa ili nimpeleke kwenye sehemu nyingine ambayo kulikuwa kuna udharura.
Yuko wapi huyo mtumishi leo?
Yuko wilayani kwa lakini kwenye kijiji kingine. Lakini kwa hapa huwa yupo muda wote anasimamia na anafuatia shughuli zote zinazofanyika kwa siku zote ambazo mradi unakuwa unaendelea kujengwa. Asante.
Huo ni uongo. Huo ni uongo. Meneja wa mkoa, ipo plani ya kazi hiyo inayofanyika hapa? Huyu amekupa plani yake ya kazi? Yeye huyu meneja wako wa wilaya amekupa plani ya kazi kwamba kuna plani ya kazi? Kuna mpango kazi ulionao? Tuone. Sasa mpango kazi wa pale uko wapi? Sasa kila mtu ni msanii, kama injinia mwenyewe anaongea sanaa, mtendaji hajui. Sasa nani mwenye majibu ya mradi? Kwa sababu sio kwamba hii ni ziara ya kushtukiza. Alijua kwamba viongozi wa mkoa wanaenda kwenye mradi wa maji. Basi tupe document za kuonyesha kwamba mradi huu mpango wake ni huu, hiki kinafanyika hiki, kinamalizika lini, hiki kinaanza lini. Kwani alifanya maandalizi gani ya mradi? Kuna kitabu ambacho watu wakienda pale wanasaini? Mtendaji wa kijiji hakipo.
Hapana.
Sasa wakija pale wanaonyeshaje kwamba wamekuja? Wewe unajuaje kwamba mradi ule umefanya site visit?
Wakija kuripoti ofisini
Huyu mara mwisho amekuja kuripoti lini?
muda mrefu sasa.
Sijajua kama alikuja hakupita ofisini, sijajua, lakini kuripoti ofisini ni muda kidogo.
Aha. Una jambo manager?
Sina jambo tofauti sana na hii ndo anayosema kwamba hakuja nayo, labda itokee changamoto nyingine ya hasa kwenye upande wa tenki
Ana produce kwa nani?
kwa project manager wake ambaye ni
Sasa akuja nayo wapi? Aitaka aje nayo lini? Wakati leo ndio siku ya mradi. Sasa hao ndo mama ambao kila siku nimekuja pale Mpwapwa nimewaambia. Unapata nafasi, unaitomasa, unaichezea, unaigaragaza. Maana wahandisi ni wengi RUWASA. Lakini wenzako Mungu amekuwekea mkono, meneja wa RUWASA wa wilaya. Unataka upoteze kazi kwa jambo la kijinga tu la aina hii. Yaani tukutoe kwenye umeneja, yaani tumwambie mkurugenzi wa RUWASA tubadilishie meneja wa RUWASA wa wilaya yetu kwa sababu ya jambo la kipumbavu kama hilo. Lakini kazi ni ya kwako, umeipata, umeshukuru Mungu. Kwa mimi ni manager. Una watumishi 9. Una produce hadithi. Nilikuwa na mtumishi nimemweka hapa. Wewe kule umetuambia kazi unafanya siku 21. Wako wiki ya 14. Wako siku ya 14. Siku ya 21 ni siku 5 zijazo. Wanaofanya kazi wana siku 21. Toka wameanza kutafuta mashine ya kublast mawe wana siku 7. Vitu vya kublast vinapatikana Dodoma jiji. Vipo pale Dodoma mjini. Kwani havipo? Ameenda kutafutia wapi? Huo mwamba tu ulioko hapo, yapi kila siku wanalipua mawe kila siku. Kwale za kulipua ziko Dodoma pale kila mtaa. Hivyo vitu vya kutafuta wiki moja ni vitu gani? Na ubaki useme kwamba wizara wamechelewesha mradi. We mwenyewe kwenye mradi hujaenda, una miezi miwili. Kwa hiyo tumleta hapa waziri wa maji kwa ajili ya kuja kuondoa manager wa RUWASA wa wilaya. Serious. Kwa nini mtu asipende kazi yake? Una mtu hapa wameomba watu utendaji wa vijiji maelfu wanakosa. Unapata nafasi kuja kuwa mtendaji wa kijiji. Unahitaji pia tuje hapa tukufokee kwenye kazi ambayo ni ya kwako. Unaamka asubuhi miradi ya kwako. Kwa sababu hata nikikuuliza kwa wiki nzima, wewe kama mtendaji umefanya kazi ngapi? Huna kazi uliyoifanya. Kwani kazi gani atakuwa amefanya? Hasa hishi mitihani ni kazi ya mwalimu, sio nesi. Mapato ya kijiji hayajui. Kwenda kwenye mradi ambao ni wa kwake, una mradi hapo bilioni 1. Mtendaji wa kijiji haujui. Una diwani kwenye ODC anajadili mradi ambao hajauona. Anasema hana ushirikishwaji. Sasa kweli sisi, kwa hiyo sasa maana ninyi basi mtoke huko hizo nafasi zenu za wilaya, ili tutafute kamati ya kutoka mkoani ije isimamie huko kwenye vijiji. Haiwezekani. Sasa ni kazi ya nani? Maka hapa mnisaidie sasa. Ni kazi ya nani kufuatilia mradi wa maji? Kwa sababu na meneja wako wa wilaya ana watumishi 9 ofisini. Mheshimiwa diwani, una jambo? Maana kwa kweli mimi sijakuelewa. Naomba tu niwe mkweli kabisa. Sisi wote ni viongozi, mimi na wewe. Unaenda kwenye ODC. Huyu anakuletea taarifa gani?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hali ilivyo sasa, kwa kweli tuone kwamba tumeteleza. Tunaomba utupe muda, tutajirekebisha katika utendaji wa kazi. Ni kweli hatuna namna, wote kwa ujumla wetu wote tuna makosa. Kwa hiyo tukuombe utupe muda. Tupe muda tuendelee kuchapa kazi. Tulijisahau.
Tenki lini?
kwa mazingira yetu tunaomba siku 60.
Naam?
Siku 60, miezi miwili.
Siku 60. Leo ni tarehe ngapi? Kwa 18 mwezi wa 8, siku 30, si ndio? Kwa 18 mwezi wa 9. Sisi tutakuja hapa tarehe 25 mwezi wa 9 kupokea mradi wa maji uliokamilika. Tumeelewana? Tarehe 25, na naomba hiyo siku mkurugenzi Uandae mkutano unaofanana na mkutano wa mkoa. Kipaza sauti cha Mende kisiwepo hapa, na wananchi wote waalikwe waende tuwashuhudie. Tutapanda kule mlimani. Wananchi mnaweza mkaanza kwenye point pale chini, tukatoka tukaenda pale kwenye kirani cha kwanza, tukaenda kwenye tenki mlimani tukaona. La kwanza. La pili, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwanza mimi nimekuonea huruma. Kilomita 168 kuja hapa, mahali ambapo pana mtendaji wa kijiji, pana mtendaji wa kata, pana ODC, simu zipo, wanaweza kutumia kwenye WhatsApp kwamba maendeleo ya project yako hivi. Mwenyekiti wa halmashauri yetu uko hapa. Tusaidiane kuwaelekeza watendaji wa ngazi ya vijiji na kata, na viongozi wa chama wapo, kamati ya siasa ya tawi ipo, kamati ya utekelezaji ya jumuiya kwenye tawi ipo, kamati ya siasa ya kata ipo, kamati ya utekelezaji kwenye kata zipo. Viongozi wanaotusaidia kwenye ngazi za vijiji na kata. Katibu tarafa wa hapa yuko wapi? Afisa tarafa. Viongozi wanaotusaidia kwenye ngazi ya vijiji na kata, kila mmoja atimize wajibu wake. Meneja wa TARURA wa URASA wa mkoa, weka pale kitabu na uwe na timu ya ufuatiliaji kwenye grupu lako la WhatsApp, ujue maendeleo ya mradi huu kuanzia leo. Tumekubaliana pale kuna mtu anakuja kupasua miamba pale, tukubaliane kwamba siku tatu miamba imepasuliwa haijapasuliwa, unapata taarifa. Si unanielewa? Kuwe na mpango kazi na kitabu kiwepo pale. Mtu anayekuja site anasaini kwamba amekuja site. Mtakuja kukaa hapa kesho, mtaelezana saruji imeganda, mtaanza kesi nyingine. Vilipanda vilishuka, nondo zimechukuliwa zimeenda kumalizia zahanati, zitaanza hapa kesi. Maana mikosi ya kazi huwa inaanza hivi hivi. Kwa ni kuombe tarehe 25 mwezi wa 9, kamati ya usalama ya mkoa, viongozi wa chama na viongozi wa wilaya, tutakuja kijiji cha Mtera hapa kwenye mti. Na kama kweli Mheshimiwa DC aliomba, alitoa maelekezo lile tenki sehemu iliyochanika parekebishwe. Kama kweli mifumo ya maji, mnapopampu maji, maji yanaishia kuishia katikati huko barabarani, maana hata huo umeme tunalipa kwenye maji ambayo hayapo. Huo ndio kweli. Maana unapampu maji lita 5,000, lita 1,000 zinaishia njiani. Maana umeme wa lita 1,000 ungeweza kufanya kazi ya siku tatu. Kwa tuone namna ambavyo tunaweza tukasaidia hizo njia ambazo maji yanaishia njiani, sio sifa. Hata pale wakati wapanda pale nilipoona yale maji mnasema kwamba sijui yamezidi, kwa mimi ambaye mimi mwenyewe hata nikienda kupiga tu mswaki ni maji yetu tunayotumia kwenye kusukutua. Mimi sio yule mtu ambaye anafungua bomba la maji, unapiga mswaki, unaongea na simu. Mimi nikiona maji naogopa. Kwa sababu najua ni hela. Yaani tusifurahie kuona maji bomba limepasuka, unapampu maji, maji yanapotea bure. Hilo tusifurahie. Alafu na lugha, kauli mali. Lakini na hapa penyewe napo niwaambie, fitina pia zinakuwepo. Mimi nawaambia ama kazi yetu haya na mambo mengi. Kamati ya zamani, kamati mpya, nao songo mbingo. Kwa hiyo lazima pia watu washushe mioyo. Washushe mioyo. Kama tuna kamati mpya, DC amevunja, amekuja na kamati mpya, tuheshimu kamati iliyopo. Na namna ya kuondokana haya mambo pia tuangalie kwenye postpaid. Ni prepaid, prepaid.
Prepaid
Tuje na mfumo.
na yote tutekeleza
Na mfumo unaweza kaanza tu kufunga hata hapo hapo. Akidumbukiza pap 50 anapata maji.
kwa sababu mradi uko kwenye mwaka huu wa fedha, tutaandika proposal.
Hapa ndio kwenye teknolojia. Lakini lingine, katibu tawala, hebu angalieni pia Uwezekano wa sola yote tuyaangalie. Dunia imeshabadilika sana. Tuone kwani tukifunga mfumo wa sola ni sola ya kiwango gani inaweza kusaidia kupampu hayo maji. Tuwe na alternative ili kama kuna uwezekano wa kuepusha magharama ya umeme, tuone namna ya kufunga mfumo wa sola. Yaani tutafute kila namna ambayo mwananchi tutamrahisishia aweze kuafford maji.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.